Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni siri, tuweze kufahamu siri ambayo imejificha katika makovu ambayo kimsingi kuna baadhi ya sura za baadhi ya makabila pengine ulishawahi kuona kuna picha za namna hii, ama ulishawahi kushuhudia kwa macho yako live live kabisa ya kwamba kuna mtu katika uso wake pengine ana alama alama fulani zinazofanania na kitu ambacho unakiona katika picha. Makovu haya kwa lugha ya Kiingereza yanaitwa face scarification. Mara nyingi mtu anapokuwa amezaliwa toka akiwa mdogo, basi moja kwa moja ataweza kuchanjwa katika uso wake na kutengenezewa makovu haya ambayo huwa na maana tofauti tofauti katika jamii za baadhi ya kabila fulani fulani ambazo zinapatikana katika maeneo tofauti yale duniani, hasa zaidi kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo unakuta mtoto akiwa mdogo wanamchanja, inaweza ikawa ni kwa kutumia wembe ama labda kisu chenye makali kwa ajili ya kuweza kumweka makovu haya. Lakini nyuma ya makovu haya basi kuna siri ambayo kimsingi nahitaji niweze kukupa ama niweze kukufahamisha katika chaneli yako pendwa hii ya DMendTV, na uweze kufahamu siri hizo zitakuwa zinaambatana na mazingira gani ama ni kitu gani ambacho kipo nyuma, na hii pengine ikakusaidia ama pengine ikakuwezesha kuweza kutambua, ili wakati mwingine pindi ambapo utakutana na mtu mwenye makovu haya usiweze kushtuka ama baadhi ya kabila utakazoenda kutembelea. Kwa baadhi ya jamii ama baadhi ya kabila wanaamini ya kwamba makovu haya huwasaidia sana kuweza kuepukana na magonjwa ama maradhi mbalimbali, hasa zaidi maradhi yale ya kichwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta wametengeneza makovu kuzunguka macho yao ama karibu kabisa na paji la uso, na hii ikiwa ni imani ama ikiwa inaaminika katika jamii zao ya kwamba wanajaribu kuweza kuzuia matatizo ya maumivu ya kichwa, na hiyo ni kwa baadhi ya kabila. Lakini pia kuna kabila nyingine zinaamini ya kwamba ili waweze kukubalika na mizimu ya kwao ama ili waweze kuienzi mizimu ya kwao, na walazimu basi waweze kufanya kitendo kama hichi kiitwacho face scarification, yani wanatengeneza makovu katika sura zao, na hii ni kuweza kutengeneza muunganiko kati yao ambao wanaishi na mababu zao ambao walikwisha tangulia ama walikwisha fariki toka hapo kitambo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linapatikana kwa baadhi ya jamii ambazo wametengeneza makovu haya katika sura zao. Lakini kwa baadhi ya jamii za makabila wanatengeneza makovu haya wakiwa na dhamira ya utambulisho, inaweza ikawa ni uongozi katika jamii zao ama kuweza kutambulisha kitengo fulani ambacho mtu anaweza akawa anafanyia kazi. Inaweza ikawa ni katika swala zima la ulinzi, inaweza ikawa ni katika swala zima la matibabu ya jadi ama uganga. Kwa hiyo unakuta katika sura zao wameweza kutengeneza mazingira ya makovu haya kuzunguka nyuso zao, ama wameweza kutengeneza mazingira haya, na hii ni kuonyesha ama kubainisha nafasi walizonazo katika vitu tofauti tofauti ama vitengo tofauti tofauti. Hivyo utakuta makovu haya yakiwa yametofautiana kulingana na nafasi husika ama kulingana na imani husika ambayo kimsingi baadhi ya jamii unakuta zikiamini kuhusiana na makovu haya ambayo huwa wanatengenezewa pindi ambapo wakiwa wadogo kabisa ama wakiwa watoto wadogo. Toka wakiwa wadogo wanakuwa, unakuta sura zao zinaanza kutengenezewa mazingira ya kuwa na makovu haya. Lakini kwa baadhi ya jamii huamini ni kama vile ulinzi dhidi ya mazingira yale ya nguvu za giza. Kwa hiyo unaweza ukakuta wamechanja chanja katika nyuso zao, na hii ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuwa salama dhidi ya nguvu za giza, na unakuta wameweza kupakaa dawa fulani ambazo zinakuwa ni za jadi katika vidonda hivyo ama katika makovu hayo ambayo yanakuwa yakibakia katika uso kwa alama tofauti tofauti ama kwa mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo kabila fulani ama jamii fulani ya watu fulani wanaamini kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaaminika katika hiyo jamii ambayo inapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo utaweza kukuta kuna mazingira tofauti tofauti sana, lakini pia kila jamii inaamini kulingana na jinsi ambavyo wanaelewa kuhusiana na makovu haya. Kwa hiyo kuna jamii nyingine zinaamini ya kwamba ni ishara ya ulinzi ama usalama katika maisha yao. Kuna jamii nyingine zinaamini ya kwamba ni uzuri, yani ili uweze kumvutia mtu wa jinsia nyingine basi ni muhimu uweze kutengeneza makovu haya. Ni sawa sana jinsi ilivyo kwa wale ambao wanatoboa masikio ama wale ambao wanatengeneza mashimo makubwa Katika masikio na midomo, na hii inaaminika ni katika hali ya kutengeneza mvuto, yaani huyu mtu anakuwa akivutia jinsia ya upande wa pili, na inakuwa inaashiria pia huyu mtu ni mtu mvumilivu ama ana ujasiri fulani pindi ambapo ameweza kuvumilia maumivu ambayo yanatokana na vidonda pengine vya makovu hayo ama vidonda ambavyo vinatokana na alama ambazo zimebaki katika mwili wake. Hii ni ishara kubwa ya kwamba huyu mtu atakuwa ni mvumilivu. Inaweza ikawa ni katika ndoa ama katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo jamii tofauti zinaamini kulingana pia na mazingira tofauti ambayo kimsingi watakuwa wakiamini kuhusiana na makovu ambayo huwa yanatengenezwa katika sura za watu wa jamii yao ama watu ambao wanapatikana katika mazingira yao. Kwa baadhi ya kabila za hapa Tanzania utaweza kukutana na Wamasai, lakini pia kuna baadhi ya kabila nyingine nyingine utaweza kukutana nazo pia wakifanya kitendo kama hichi ambacho kinajulikana kama vile face scarification, na hii ni kuweza kutengeneza mazingira ambayo sura zao zitakuwa zikipambwa kwa michoro tofauti, lakini ndani ya michoro hiyo inakuwa na maana yake katika jamii husika ama kunakuwa na ishara zake ndani zilizojificha nyuma. Kwa hiyo unaweza ukachukulia labda ni kitu poa poa, lakini kumbe wao wanamaanisha jambo ama wao kuna kitu ambacho wanakiona kipo katika mazingira ya michoro hiyo ambayo imekaa kwa mfumo wa makovu katika nyuso zao. Niseme asante sana na imani umejifunza kitu na imani umeweza kuokota kitu katika kipindi hichi kifupi kabisa cha siri kuhusiana na makovu ambayo yanapatikana kwenye nyuso za watu tofauti wa jamii mbalimbali ama kabila tofauti ambazo zinapatikana hapa barani Afrika na maeneo tofauti ya ulimwengu. Niseme asante sana na bye bye, tuweze kukutana katika segment nyingine ambayo kimsingi tutajifunza mambo mengi ama tutaweza kuangalia vitu tofauti tofauti vya kipekee na vya kitofauti katika uso wa dunia.